Uwe na amani kutoka pande zote za Tanzania na nje ya viwanja vya Tanzania. Si mwingine ndani ya mjengo ni mimi leo tena ambaye ninaendelea kukusongeshea gurudumu hili ambalo tuko nalo. Zaidi ya yote nikukumbushe kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza, kwa maana kila kazi ambayo inaingia hapa hakika lazima ianze kwanza kuingia YouTube. Kwa karibu sana uweze kusubscribe uwe mtu wa kwanza kuweza kuzipata. Bwana, ngoma iliweza kuishia hapa ni kwamba bibi alikuwa anafanya usafi na Moses mpaka kidogo aweze kujikwaa na aumie kimtindo fulani hivi. Bibi alimuuliza, bosi, pole, umeumia popote? Jamaa alimwambia hapana tu, sijaumia, niko sawa, wala hata usiwazi. Bibi akamwambia basi sawa bosi, haina shida. Moses akamwambia unaweza tu kaendelea kazi zako. Bibi basi akabidi aweze kuendelea kazi zake, lakini Moses alikuwa akiangalia hilo uno la kuvunja chaga limekaja kimtindo, ni kwamba kama vile amelimind. Sasa upande wa pili huku tunamwona Moses akiwa yuko na mchumba wake ambaye ni bibi huyu mrembo sana ambaye mashallah Mwenyezi Mungu amembariki. Sasa bibi bwana akawa amejichenga kidogo, akaenda akachukua perfume na akaificha kwenye mkoba wake kama kawaida yake, kama unavyoweza kumfahamu ni mrembo mashallah, lakini bwana akikupatia gepo amekupiga kichomi cha maana. Sasa ndio akaendelea sasa kufanya mambo yake hapo taratibu kama sio yeye. Bibie bana akawa baadaye sasa amemsogelea Moses taratibu, huku Moses naye pia akiendelea akubageni masuala ya bei pamoja na muuzaji ambaye alikuwa yuko hapa, huku pia akiendelea kusikilizia manukato. Mhudumu akamwambia samahani, kwenye mkoba wa mpenzi wako kuna kitu humo ndani. Akasema unasemaje? Huyu bibi naye bwana ambaye ni Ana akamwambia hivi una akili timamu kweli? Una akili timamu wewe mhudumu? Moses naye pia akaendelea kumtetea mchumba wake akamwambia mhudumu, tulikuwa pamoja hivi, si unakumbuka? Mhudumu akamwambia tafadhali jamani, sio kesi, naomba tu huo mkoba tuweze kuusearch, japokuwa ni kweli tulikuwa tunatembea wote katika hii supermarket. Moses akamwambia basi mpenzi wangu hamna shida, lakini Ana alikuwa akiendelea kukataa. Moses akabidi auchukue mkoba kwa nguvu ili aweze kuukagua na akampa mhudumu, haya angalia sasa humo ndani unachokisema kama kimo. Bwana we Hamadi kuingiza tu mkono bwana, akawa amekikuta hicho kiboksi ambacho akilikuwa sasa ni perfume ambayo bibi alikuwa ameikuwa. Akamwambia mzigo wenyewe ndio huu hapa bosi. Bwana we, aibu sasa kwa bibi. Lakini bibi huyu ambaye ni Ana bwana alikana tena hiyo kesi, akasema mimi sikumbuki kama nilichukua hiyo perfume, na kama uliniona usingesema kwamba mimi na perfume tokea tuko kule. Bwana Moses tu ilibidi aweze kulipia na waweze kuondoka, kwa sababu tayari alikuwa anaaibika hapo yeye mwenyewe ambaye ni Moses sasa. Na baada ya kuwa ametoka sasa, bibi aliendelea kumwambia mimi sikumbuki baby, usinilaumu pia kama anavyolaumu huyo msichana huko ndani. Moses alimwambia tafadhali, limeshaweza kuisha, naomba tuweze kuondoka tuelekee nyumbani, umeshaniaibisha vya kuaibika sana, kwa hiyo naomba tu tuondoke. Na isitoshe, kwa nini kila siku tu ni wewe? Kwa nini kila siku ni wewe? Nimechoka na hii tabia yako. Yaani ni matukio kila siku ni matukio. Yaani mpaka napata uzito sasa kuendelea kutembea na wewe. Bwana wewe, ilibidi tu waweze kuondoka kurejea nyumbani. Na hapa tunamuona Jessica sasa alikuwa anaelekea mlangoni kwenda kufungua, ina maana kwamba kuna ugeni ulikuwa unaingia, na aliingia Moses, na baada ya kuwa ametoka huko ni kwamba alikuwa amechoka sana. Yaani alikuwa anajiuliza haya maisha ya mfumo huu yataendelea mpaka lini. Lakini hatari ni kwamba Moses alijikuta tayari anaanza kuvutiwa na Jessica, na kwa sababu tayari alikuwa amekosa tulizo la moyo kwa Ana, hivyo alianza kujikuta taratibu mwenyewe bila kujijua kwamba anazama ndani ya mapenzi mengine kabisa tofauti na Ana. Bibi alimletea juisi na kumwambia boss, karibu juisi uweze kupoza koo kidogo, na bibi alikuwa anaondoka katika mfumo kama huo, ila Moses ibaki akitesa shingo yake kama hivyo, yani aliendelea akisindikiza taratibu yani. Sasa ni asubuhi nyingine tunamuona Moses alikuwa anahitaji kuelekea kazini, na kuna kitu ambacho alihitaji aweze kukificha hapo ili aje amfanyie surprise mchumba wake, kwa sababu anampenda sana, ambaye si mwingine ni Ana. Na baadaye basi Moses aliweza kutoka kazini na kuweza kurudi nyumbani, na alimkuta tayari mchumba wake ambaye ni Ana ameshaweza kuja. Kumbuka waishi nyumba moja, kila mmoja anaishi nyumba yake. Basi bwana Moses akamwambia mpenzi wake, kuna kitu chako hapa nilikuwa nimekuhifadhia, ngoja nikuchukulie nikupatie. Sasa Moses anainama pale sasa ili aweze kuchukua hicho kiboksi ambacho alichokuwa amekihifadhi chini ya drawer ya meza. Anaangalia bwana, huo mzigo hauoni tena. Anajaribu kufekenyua fekenyua hauoni. Ikabidi asimame akamuuliza, tafadhali, hivi kuna kitu hapa ulikiona kwenye hii drawer? Akachanganyikiwa kwa sababu majibu ambayo alipewa hayakuwa yaeleweki. Akauliza tena, jamani, mbona mimi siwaelewi humu ndani? Ikabidi amuite Jessica ili aweze kumuuliza kuna shida gani ambayo imeweza kutokea, kwa sababu kuna kitu chake alikuwa amekihifadhi hapo kwenye drawer ya meza na hajaweza kukiona. Akamuuliza, kuna kitu hapa nilikuwa nimekiweka, vipi umekichukua? Jessica akamwambia, boss, mimi sifahamu kama kuna kitu humo ndani uliweka, yani sijui chochote, yani mimi nilikuwa jikoni tu na madam tokea alivyokuja, wala mimi sijarudi tena huku. Sasa bwana Ana naye akainuka akasema haiwezekani, yani kila kitu ndani kinapotea. Akaitikia Moses akamwambia Jessica, atuambie. Jessica akaendelea kutoa maelezo kwamba mimi jamani sijui kitu chochote ambacho kilichotokea humu ndani, yani mimi sijachukua hicho kibox ambacho boss unasema ulikiweka hapo. Ikabidi sasa Jessica aweze kuinama chini, aweze kutafuta sasa hapo chini ya meza. Akaendelea kupekenyua pekenyua, lakini Ana aliinuka na kutaka kumpiga. Yani wewe mwizi kabisa, hufai hata kuishi ndani ya nyumba hii. Ni mara ngapi tunakwambia tunakuelekeza, lakini sasa wakati Jessica anaendelea kuinama inama chini, akawa amekiona hicho kiboksi bwana, kilikuwa kimefichwa sehemu nyingine na ni karibu kabisa na mkoba wa Ana, kitu ambacho kilimfanya Moses ashangae sana na kumtazama tu Ana usoni. Hakuongea sana kwa sababu tayari alikuwa kashaanza kuziona tabia za Ana kwamba ni mtu mdokozi mdokozi sana. Ana naye alikaa kimya tu kwa sababu aibu zilikuwa tayari zimeshamjaza kutosha. Moses aliingia chumbani akiwa amekasirika mno, na kitu ambacho kilichokuwa leo kimetokea kikweli kilikuwa kimemkera, yani alianza kukunja mikono yake, yani kani kwamba anataka kumlipua mtu. Bwana Ana alivyoingia ndani bwana akaendelea kumbembeleza mwamba, akamwambia nilikuwa nakutania na wewe nawe jamani, nilikuwa nakutania tu. Sasa mimi ningechukua ningepeleka wapi nawe mpenzi wangu? Mimi nilikuwa nakutania tu pale, wala mimi nilikuwa sina lengo la kupeleka mahali popote. Sasa ningechukua ningepeleka wapi? Moses alimwambia unasemaje? Nilikuwa nakutania baby, mbona lakini unakuwa hivyo? Lakini mimi nilikuwa nakutania, wala sikuwa na lengo la kuchukua. Moses bwana alikuwa amekasirika sana bwana, yani alikuwa anajishikashika tu, yani aelewe afanyaje. Lakini kama unavyoweza kufahamu bwana, siku zote hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Bwana we, Ana aliweza kudhibiti bwana Moses. Na kilichotokea sasa ni siku nyingine boss Moses alikuwa ametoka katika mizunguko yake, na baada ya kuwa amefika alimletea zawadi Jessica na kumwambia hii ni zawadi yako ambayo nimekuletea, kwa hiyo unaweza tu ukaenda ukatumia. Jessica bwana alipiga mpaka magoti akimshukuru, akamwambia asante boss, lakini Moses alimwambia hapana, yani upaswi kunipigia magoti, nenda tu chumbani uende ukaangalia ni zawadi gani ambazo nimeweza kukuletea. Moses bwana alibidi naye pia aweze kuingia chumbani ili aweze kuendelea mambo yake mengine mengine ambayo yalikuwa yanaendelea katika maisha yake ya kawaida. Kumbe bwana Moses alikuwa akitafuta saa yake yenye gharama sana ambayo alikuwa ameinunua siku chache zilizopita na hakuweza kuiona, kitu ambacho kilimvuruga sana akili yake. Yani alikosa hata hamu ya kuweza kukaa humo chumbani mwake, ilibidi sasa aweze kutoka aende akamuulize bibie kwamba hiyo saa ameweza kuiona chumbani kwake. Isitoshe bibie ndiye ambaye pia huwa anaweza kuingia chumbani kwa Moses kwenda kufanya usafi. Bibie alimwambia hapana boss, mimi sifahamu. Moses alimwambia inawezekanaje sasa hiyo saa yangu siioni chumbani? Bibie akamwambia boss, mimi sijui kwa kweli kama hiyo saa yako kuna mtu yote ambaye anaweza kama ameichukua. Moses kwa kweli alizidi kupagawa kwa kweli, yani alishindwa kuelewa atafanyaje. Sasa ni siku nyingine tunamwona bibi ambaye ni Ana alikuwa ameenda katika saloni moja ambayo pia kuna mawigi ya gharama sana yalikuwa yanauzwa katika saloni hii ya kike. Sasa baada ya hapo huyu mhudumu akamwambia samahani kidogo madam, naenda kuchukua mashine ya kuja kusafishia nywele, kwa hiyo nisubiri kama dakika moja tu. Na kama unavyoweza kufahamu Ana bwana, ukimpa gepu tu la dakika moja kashafanya matukio yake ya kutosha, yani lazima akuulize bwana. Sasa akainuka hapo huku akijifanya kama vile anaendelea kuangalia angalia vitu ambavyo viko ndani ya hili duka. Sasa bibie bwana akaendelea kulisogelea wigi lile ambalo lilikuwa hapo na akalichukua kimtindo huu hapo, yani kama vile analishika fulani na analiangalia moja kwa moja kwenye mkoba wake. Yani ni kwamba kashampiga tayari kichome huyu bibie, akija hapo atakuta tu maganda, yani atakuta manyoya. Akaweza kulifukunyuka vizuri katika mkoba wake, na baada ya hapo sasa akajifanya tena kama vile anashangaa shangaa bwana, akavuta mwendo wa kutosha. Na sasa bwana, baada ya kuwa Ana tayari ameshaweza kuwapiga kichomi cha maana, aliondoka katika mfumo kama huu hapo. Sasa kuna huyu mama ambaye ndiye mmiliki wa hili duka alikuja taratibu huku akiendelea kukagua kagua vitu ambavyo vilivyomo ndani ya duka, na alijiuliza ina maana huyu wigi mpaka sasa hivi bado tu hajalileta. Sasa akawa amemwita huyu mfanyakazi wake ili amuulize kwamba wigi mpaka sasa hivi hajalileta hapa ambapo sasa inatakiwa likae. Alimuuliza haya, hili wigi la hapa liko wapi mpaka sasa hujalileta? Huyu mfanyakazi aliuliza hapana, mimi nililiweka hapa. Akamwambia sasa kama lingekuwa hapa si lingeonekana, sasa liko wapi? Huyu mfanyakazi akasema madam, mimi kweli nilileta wigi nikaweka hapa, limeenda wapi sasa? Lakini huyu binti akamwambia bosi tafadhali, akamwambia hapana, hapana, siwezi kukuelewa, siwezi kukuelewa, twende kwenye kamera tena tukaangalia ni nani ambaye aliyekuwa ndani tuweze kujua kama ni yeye ambaye aliweza kuchukua. Bwana bibie huyu aliweza kusimama kwa hasira sana kwa sababu alikuwa amevurugwa. Sasa tunarudi upande wa pili, tunamuona Ana pamoja na mchumba wake walikuwa wakipiga piga story, waliendelea kukaa pamoja kwa mahaba huku wakiendelea kupeana story fulani hivi nzuri nzuri ambazo zilikuwa zinawavutia kuwaweka pamoja. Sasa mwamba akamwambia na kiu ya maji, naomba ukanifuatie maji bibi. Basi Ana akawa ameinuka kwenda kumchukulia maji, lakini alimwambia kwamba ngoja tu nikakuchukulia juice baby. Sasa mshikaji bwana akabakia sebleni hapo anajaribu kuwasha TV lakini haiwaki, akaona sasa ni betri labda zimeisha, ikabidi aende akaangalie kwenye kabati hii ambayo iko chini ya TV. Ile tu kufungua kabati, Hamadi anakutana na ile saa sasa ambayo ilikuwa imepotea nyumbani kwake, na akashangaa sasa hii saa imekujaje huku nyumbani kwa mchumba wangu? Kumbuka hawaishi pamoja, kila mmoja anaishi kwenye apartment yake. Mshikaji baada ya kuwa ameona ile saa pale, alichukua kimya kimya na akarudi taratibu akakaa, wala hakutaka kumuuliza kwa sababu tayari alikuwa ameshaona huyu mchumba wangu ili ni bomu, na akaanza kujiuliza ni namna gani sasa anaweza akaanza kumkwepa. Alirudi nyumbani katika hali ya mawazo sana, na isitoshe anampenda sana yule mchumba, na baada ya kurudi akamuuliza bibi kila kitu kiko vizuri. Bibi Jessica alimjibu kila kitu kiko vizuri, na hivyo basi Jessica alibakia tu akishangaa, mbona bosi ameweza kuuliza kwa hasira sana, ana shida gani leo? Basi mshikaji bwana akawa ameingia ndani hivyo ili aendelee na mambo mengine. Sasa tunamuona Ana huku Alikuwa yuko supermarket ananunua vitu, aliendelea kuchagua chagua, lakini kama unavyomjua kawaida yake, yani akipata gepo ambalo limekaa kimtindo, lazima akupige kichomi. Yani mimi namkubali kwenye hicho kitengo, yuko vizuri. Akaangalia, akaangalia, akachola, akaangalia ramani imekaje kaje, wahudumu wameshangaa shangaa bwana we. Alichokifanya akavutia hiyo moja kwenye mkoba wake, yani chap chap mdogo mdogo huo akachukua taratibu kama sio yeye vile, afu anajikausha. Huwezi ukajua yani na urembo wake jinsi alivyopendeza huyu mtoto, wala huwezi ukajua kama anaweza akakufanyia vitendo kama hivyo. Basi akatoka hapo akismile, yani akiwa na tabasamu la kutosha, lakini tayari kashamaliza kupiga tukio lake. Akaangalia angalia na kitu gani ambacho sasa anatakiwa aende akachukue akalipie, lakini kingine tayari akawa ameshaficha. Sasa hii ni siku nyingine bwana, alijichanganya kwenye duka lingine bwana, walimshushia bonge la kipigo, yani hakuweza kutegemea, ni walimdunda mpaka akamvua wigi. Na kilichotokea sasa ni kwamba mshikaji alikuja akaamua ugomvi, akamwambia jamani, kuna shida gani hapa? Mbona sielewi, mnampiga huyu mwanamke hivi hamjui kwamba ni mwanamke? Watu walikuwa na hasira. Mshikaji basi akamwambia basi kama mnasema kwamba amewaibia, mimi naweza nikaangalia namna gani ya kufanya. Bibi naye alikuwa akijitetea akisema hapana, lakini huyu bwana mwenye duka akamwambia hapana, alikuwa anaiba. Na baada hapo bwana mshikaji akabidi amchukue na kumpeleka kwenye gari lake na akamwambia basi tunahitaji twende nyumbani. Lakini bibie pia alihitaji kuendelea kujitetea na kusema kwamba wamemsingizia, lakini mshikaji alimwambia hapana, siwezi kusikiliza ambacho unachoniambia, cha msingi twende nyumbani kwa sasa hivi, tukaangalie tu kwanza hali yako inaendaje. Sasa mshikaji bwana alikuwa akipata chakula nyakati za jioni, na bibi ambaye ni Jessica alimwambia bosi, chakula chako tayari, nafikiri naweza nikaenda kupata na micha kwangu. Lakini Moses alimkatalia akamwambia hapana, naomba tuje hapa hapa pamoja tuweze kupata chakula. Kwa hiyo ukachukua chakula chako uje hapa tuweze kula kwa pamoja hapa hapa sebeni. Ni kitu ambacho kilikuwa ni kigeni sana katika macho ya Jessica, kwa sababu alikuwa hajazoea kumuona bosi wake akimruhusu kuja kula naye mezani. Kama unavyoweza kufahamu, wafanyakazi wa ndani huwa ni watu ambao kama wanaonekana fulani wenye hadhi ya chini. Mshikaji leo bwana alimwambia tuweze kula kwa pamoja, na waliweza kupiga stori mbili tatu, au wakati wakiendelea kupata chakula. Mshikaji pia aliendelea kumsifia sana akimwambia wewe kwa kweli ni hodari sana katika kupika, kitu ambacho kilimfanya Jessica aweze tu kutabasamu katika maongezi yote ambayo waliokuwa wameongea. Sasa baada ya hapo ni kwamba Jessica alimuaga bosi akamwambia bosi, ngoja mimi nikapumzike ili niweze kuamka kesho mapema. Mshikaji alimpa mkono akamwambia tafadhali naomba uje ukae hapa tuweze kuangalia TV kwa pamoja, kitu ambacho kilimfanya kwa kweli Jessica aweze kujisikia raha sana, kwa sababu aliona anathaminika sana ndani ya nyumba. Basi mshikaji bwana aliweza kutia stori mbili tatu wakati wanaendelea kuangalia TV. Sasa bwana, ni siku nyingine tena tunamuona Ana sasa alikuwa amekuja sokoni kuweza kununua wanasema cover ya simu bwana. Sasa baada ya kuwa amefika hapa aliweza kuonyesha simu yake ambayo alikuwa nayo, lakini sasa alibidi aweze kumsubiri huyu muuzaji aende akatafute chenchi kwa sababu hakuwa na chenchi hapo. Sasa hiyo nafasi pia ilibidi aitumie vizuri bwana, alimtia losi ambayo hajawahi kutokea katika maisha yake huyu mfanyabiashara. Na baada ya kuwa amerudi bwana, alikuta kama cover zake 6 hivi zimeondoka, na alibakia tu anatapatapa huku akitafuta huyu mteja kaondoka kaenda wapi, mbona chenchi kaniachia buku mbili afu kaondoka na cover karibia 6 hapa. Sasa bwana, ni siku nyingine tunamuona hapa bwana mkubwa ambaye ni Moses alikuwa amemletea zawadi bibi ambaye si mwingine ambaye alikuwa ni Jessica, na Jessica akawa amedondosha kwa bahati mbaya bwana, mshikaji aliweza kumuokotea, lakini walikuwa akitazamana katika macho fulani ambayo yalimfanya Jessica aweze kushtukia mchongo huu, kama vile kama bosi amekuwa akifanya fanya mambo fulani hivi ambayo amekuwa na yeye akiyashtukia kimtindo. Sasa bibi alimshukuru akamwambia bosi nashukuru. Basi Jessica akabidi aelekee chumbani akwenda kuweza kutest hizo nguo ambazo walizokuwa ameletewa na bosi wake ambaye ni Moses. Lakini tatizo ni moyo wa Moses ulijikuta ghafla tu unaingia katika huba zito la kumpenda Jessica, na Moses alianza kujishangaa, yani anajishangaa kwa kweli, ni kitu ambacho haelewi. Na jioni ya leo bwana waliweza kupata pia nafasi baada ya kupata chakula, walikaa pamoja waweze kuangalia TV, lakini Moses alitupia mkono wake katika mguu hapo wa Jessica. Jessica kitu ambacho kilimfanya ahisi kama shoti hivi zinapiga katika mwili wake, na akaona sasa hapa cha kufanya hapa ni kusingizia kwamba usingizi tayari umembana ili aende kulala. Akamwambia bosi, samahani, naomba niende nikalale, kwa kweli yani leo nimechoka sana. Bwana mambo ni mchaka mchaka. Ni kwamba tayari Jessica ameshaanza kumshtukia Moses kwamba kuna kitu fulani ambacho anachokitaka. Moses naye pia alibakia katika hali tu ya kuinama kwa sababu alikuwa haelewi mambo yanaendaje. Sasa leo kwamba ameweza kutoka chumbani hapa ni asubuhi, Moses alimwambia nimekumbuka kitu kimoja. Kuna nguo moja ambayo nilikuwa nimenunua, nilikuwa nahisi kwamba haitaweza kukuenea. Hebu naomba uende ukaiangalie kama imekaa vizuri niweze kuona kama imekuenea vizuri. Kwa hiyo ni ya rangi fulani hivi ambayo alikuwa amemwelekeza aende akaivae bibie. Na sasa bwana ni kwamba bibi alikuwa tayari kashaenda kuvaa hiyo nguo ambayo alikuwa ameelekezwa aende akavae, na akaweza kuja sasa kwa Moses. Bwana wewe, mtoto alikuwa na umbile fulani vizuri, yani kama twiga hivi, yani mwendo kama vile kama anakanyaga tope. Moses alishtuka na kuweza kumtazama, ilibidi kwanza paka aweze kusimama kwanza, aweze kushangaa namna Mungu alivyoweza kuchukua muda kuweza kumuumba bibi huyu. Alisogea na kumwambia jamani, yani nimeguswa paka moyoni kwa kweli, umependeza sana kwa kweli. Yani akaanza kumtazama mtoto akamwambia bibi, geuka kidogo nyuma. I say mtoto Ameumbika sio masiala, yani ni ile kitu wanasemaga ile, yani mtoto fulani hivi wa 2000. Bibi akamwambia nashukuru kwa nguo ambazo ulizokumeletea. Asa bwana, jioni ilivyokuwa imefika ni kwamba Moses akawa amemuita chumbani. Mimi sijajua kwamba kitu gani anataka kumwambia. Akamwambia tu kaa hapa, lakini bibi alikuwa kama vile anagoma kimtindo fulani. Mshikaji akabidi pia naye aweze kukaa ili aweze kumwelekeza Moses bwana. Baada ya kuwa amekaa akamwambia samani kwa yote ambayo naweza nikaongea kama yatakuwa yameweza kukukela. Akamwambia samani sana, mimi ninakupenda na nimechagua sasa kuweza kuanza rasmi kuishi na wewe. Ninachokuomba tu basi ufungue moyo wako uweze kunikubalia niweze kuwa mtu ambaye ni wa thamani sana katika maisha yako. Lakini upande wa bibie bwana aliendelea tu kuona aibu tena huku akitetemeka kani kwamba ni jenereta, yani anakwambia ni hofu iliyokuwa hapo ilikuwa sio kidogo. Lakini mshikaji aliendelea kumwambia tafadhali, mimi nimeamua kukupenda wewe, yani nimeamua kukupenda wewe kabisa. Lakini bibie bwana aliendelea kusogea pembeni, lakini mshikaji alimwambia hapana, naomba usiniogope, mimi ni bosi wako sawa, lakini naomba ufahamu kwamba pia nina hisia kama binadamu wengine, ninaomba uniweze kunikubalia. Lakini bibie bwana aliamua kuondoka ndani ya chumba cha mshikaji kwa sababu mwamba alijaribu kuforce kabusu fulani hivi kadogo kadogo, lakini bibie aliweza kuchomoa na kuweza kuondoka chumbani kwa mwamba. Lakini mwamba kesho yake asubuhi anaamka anakuta kila kitu kimeandaliwa, yani chai kila kitu, lakini bibia hakutoka ndani ya chumba chake. Mshikaji tu akaona sio mbaya kwa sababu ya lile jambo ambalo limeweza kutokea jana, labda bibia aliweza kujisikia vibaya. Sasa upande wa pili huku tunamuona Moses pamoja na mchumba wake leo. Kumbe yule mama ambaye alikuwa ameibiwa wigi leo ndio ilikuwa ni mitaa yake hapa, akaweza kumkamata Ana, akamwambia leo mama, leo tumekukamata, leo huna jipya, leo tumekukamata na wigi hili hapa tumeshalichukua. Sasa tunakwambiaje, hatukuachi salama mpaka tukupige fine na tunakupeleka polisi. Mshikaji akasema basi naombeni jamani, niende tu nikachukue hela nyumbani, anije hapa nije nimkomboe mpenzi wangu. Wakamwambia haina shida, we nenda, lakini ukirudi hapo utamkuta mpenzi wako ndio uje umtolee zama, na vinginevyo tunakupeleka polisi. Bwana Moses akasema dakika chache tunakuja hapa, nakuja, yani nakuja jamani, naombeni tu hapa mbaki tu na mpenzi wangu. Lakini Ana akamwambia lakini mimi jamani, mimi sijaiba. Akamwambia sawa, hujaiba wigi, lakini baki baki baki, nakuja, nenda tu kuchukua hela narudi hapa sasa hivi. Ana bwana ikabidi wampeleke ndani kwa sababu Moses ameahidi kwamba anaenda kuchukua hela ili ajamtolee zamana. Lakini bwana Moses hakurudi, na Ana bwana walimshushia kifinyo na kiporomondo pamoja na uzuri wake wote, lakini watu hawakuangalia bwana, walimshushia kifinyo cha kutosha, yani ni hatari sana. Sasa upande wa pili huku kwa Moses bwana alivyoweza kuondoka pale ni kwamba hakurudi tena, na baada ya hapo alirudi nyumbani na kuweza kupata chakula. Lakini tokea ilivyotokea ile tukio ni kwamba bibi hataki hata kuonana naye. Na leo bwana Moses aliweza kuamka na akahitaji sasa kuweza kuongea naye. Alimwambia tafadhali, naomba ufungue mlango, tunaomba nikuombe msamaha, lakini naomba unisikilize kwa kile ambacho ninaweza kuongea na wewe. Bibie bwana alibidi sasa afungue mlango. Kumbuka ni siku ya tatu sasa. Anaandaa kila kitu lakini hataki kuonana na bwana Moses. Moses alimuona ya kwamba ni binti ambaye anaona aibu pia, lakini labda ni uoga. Lakini jamaa aliendelea kumsia akamwomba, tafadhali naomba ufungue moyo wako, uniruhusu niingie ndani ya maisha yako niweze kuanzisha safari mpya ya mahusiano na wewe. Lakini bibi alimwambia hapana, hapana, hicho kitu hakiwezekani kabisa. Lakini Moses aliendelea kumsihi na kumuomba, au akiendelea kumbembeleza na kumwambia kwamba kama anahisi kuhusu Ana, Ana yeye kwa kweli hana maisha yote kwake yeye, lakini anahitaji yeye awe ndani ya maisha yake. Bibi alimwambia hapana, Ana bwana ni mkorofi na ni mpenzi wako, mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe uko na Ana. Mshikaji alimwambia Ana tu, Ana sio issue kwa sababu Ana tayari mimi nishachana naye, mtu ambaye ni mkorofi, kila sehemu anakwenda anasababisha matatizo. Mshikaji bwana alimwambia mimi nishachana naye kabisa, yani kama ni Ana hata usiwaze, nishachana naye, yani tokea siku nyingi sana, kama ni Ana achana naye kabisa, mimi nishachana naye, na jana tu ametoka kunifanyia tukio ambalo sikulitegemea. Bibi aliishia tu kumwangalia kama unavyomuona bwana, ni bibi fulani hivi mwenye macho fulani ya aibu ya Kiafrika beauty, si unajua tena. Mshikaji bwana aliweza kumshika na kumwambia tafadhali, naomba kwa kweli nipe hiyo nafasi, sitaweza kuichezea katika maisha yangu na wala sitakufanya ulie siku zote za maisha yako. Bibie bwana alishua la kusema, lakini mshikaji bwana alichokifanya aliweza sasa kumsogelea katika hali fulani hivi ya hisia sana, na bahati mbaya sasa kilichoweza kutokea bwana, mlango uliweza kufunguka wenyewe, mimi sijui kilichoweza kutokea huko. Sasa tunamwona bwana bibie asubuhi alikuwa akifanya fanya usafi, mshikaji aliweza kuja na kumwambia habari za asubuhi. Bibie bwana alikuwa katika hali ya furaha sana, lakini aibu bwana ilikuwa imejaa sana katika uso wa bibie Jessica. Jessica alimwambia salama tu, mshikaji alimwambia lakini we mtoto jamani, yani hiyo mitevyango ya jana kidogo niue. Mshikaji bwana aliendelea kumsifia sana mtoto wa kike ambaye kiukweli alikuwa anang'ata kama nyigu na kwambia sio masiala. Mshikaji akamwambia lakini nimependa the way jinsi mambo yanavyokwenda. Bibi alikuwa anaona aibu sana. Mshikaji akamwambia okay, sasa ninahitaji kuelekea ofisini kwa sasa, nafikiri baadaye naweza nikarudi na mambo mengine, basi anaweza akaendelea. Bibi alimwambia okay, Haina shida, haina shida kama ni hivyo. Bibi bwana alikuwa anaona aibu sana, yani alikuwa anatamani hata aweze kujificha kwenye ukuta. Mshikaji bwana alimsogelea na alichokifanya ni hichi hapa, ni kwamba aliweza kumpiga kisi, kitu ambacho kilimfanya bibi ahisi kama vile mwili mzima umepigwa shoti bwana, sio poa. Mshikaji bwana akamwambia okay baby, baadaye. Lakini kwa Jessica huku bwana alikuwa anatamani hata kupiga mayowe kila mmoja asikie jinsi alivyokuwa na furaha. Sasa baada ya mwamba kutoka nje bwana, kitu kilichotokea huku kwamba Jessica bwana alijikuta Michael Jackson wa dakika moja hivi, yani alijikuta anaruka masebeni, huyo huyo kaenda huyo. Ilikuwa ni furaha sana. Sijajua kwa nini Jessica alikuwa anaogopa kuingia katika mahusiano na bwana Moses. Sijajua ni kitu gani. Lakini Moses bwana alivyokuwa sana anafungua mlango ili aweze sasa kuondoka moja kwa moja, alikutana hapa na Ana. Ana bwana alikuwa amekuja huku tena akimtumu akimuuliza, haya haya, ilikuwaje ukaniacha kwenye ile tukio pale? Yaani wewe kweli ni mpenzi wangu, unaondoka unaniacha mimi nimekamatwa, watu wanadai kwamba nimewaibia na sio kweli. Moses alimwambia tafadhali naomba tuondoke, kiukweli sina jambo la kukwambia na sina muda wa kuweza kuongea na wewe. Kiukweli nimechoshwa na mambo yako. Ana alimwambia kwa mambo gani? Yaani mimi watu wananisingizia afu unasema kwamba umechoka. Moses alimwambia tafadhali naomba uondoke nyumbani kwangu. Ana alibakia amesimama kama mlingoti vile wa umeme. Na siku nyingine bwana hapa akasa amekuja akamkuta Jessica akiwa amekaa kwenye kochi huku akiangalia TV. Akamwambia hivi wewe una kazi gani ya kukaa kwenye kochi hapa? Akamwambia labda nikuulize wewe. Bwana Ana akamwambia sasa ngoja nikuoneshe, unijui wewe, unijui vizuri. Hebu inuka hapo nyumbani kwa mpenzi wangu, unakaje kwenye kochi? Bwana wewe akaanza kutunishiana misuli, lakini ghafla bwana dakika zikupita hata tano akawa ameingia mshikaji ambaye ni Moses. Na Moses alivyofika Ana akataka kumshobokea, lakini Moses bwana alimkataa, akamwambia kwanza sina muda na wewe. Na baada hapo akawa ameonyesha moja kwa moja kwa Jessica na kuweza kumkumbatia, akamwambia baby pole bwana na usumbufu ambao umeweza kujitokeza. Ana alishangaa akasema hivi inawezekanaje unanifanyia kitu kama hiki? Na huyu mwanamke mchafu namna hii unawezaje kunicheat na mwanamke kama huyu? Moses alimwambia sikiliza, mwanamke sio uzuri kama ule unao wewe, tabia zako ni mbovu na wala hakuna mwanaume ambaye anaweza akaishi na wewe tena. Mimi nimeshindwa kuishi na mwanamke kama wewe, unaniibia paka mimi unaniibia. Mwanaume gani anaweza akaishi na mwanamke kama wewe? Tafadhali naomba uondoke ndani ya nyumbani kwangu, tena naomba uondoke sasa hivi. Lakini Ana aliendelea kuongea kwa hasira sana, akasema haiwezekani, yani hamtafika mbali, nakwambia hamtafika, hamtafika. Na hapa nawaambiaje, yani lazima tu Mungu atanilipia bwana wewe. Ana ikabidi sasa aweze kukusanya vilago vyake, Waswahili wanakwambia, akaondoka bwana. Na huu mchongo ndio unaweza kuishia hapa. Karibu sana kwa maendelezo yanayoendelea, lakini pia nikukumbushe kusubscribe. Kila mzigo si lazima tuufikishie hapa bwana. Kama unavyoona mambo mazuri kama haya watu wakiwa wanaenjoy hapo, au vipi? Ya, kila kitu sisi lazima kianzie hapa, hatuwezi kupeleka WhatsApp wala wapi. Kila kitu lazima kwanza tukuletee hapa YouTube. Kwa nikukaribisha kusubscribe, pia nikwambie asante sana kwa kuwa pamoja nami katika mchongo huu ambao tulikuwa nao. Asante sana.